Siku ya 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2017, siku ya Jumatatu. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro kuwa mkuu mpya wa jeshi la polisi hapa nchini. Saleh Masudi amehudhuria shughuli hiyo Ikulu jijini na kuja na taarifa zaidi.
Baadhi ya vitabu vya dini vimeandika, wamejaliwa wale wenye subira. Hivyo wale wanaodhani kwamba polisi ndio gunia la mazoezi wafahamu kwamba ipo siku katika maisha yao wataamka na kuiheshimu kazi ya wenzao hao. Na moja ya askari mwenye subira ni aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro, ambaye leo ameapishwa kuwa mkuu mpya wa jeshi la polisi nchini IGP. Kabla ya kuapishwa kuwa IGP mpya, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Magufuli anamvua vyeo vya awali na baadaye kumvika vipya, ikiwa ni ishara ya kuanza kuhudumia nafasi yake hiyo mpya.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi wa polisi.
Na ili kuitumikia nafasi yake kwa kufuata maadili ya utumishi, IGP Simon Sirro pia akala kiapo cha kufanya kazi kwa maadili ya utumishi wa umma.
Naomba. Mimi Simon Nyakoro Sirro ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo wa nchi yangu na mtii wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na huu ndio wito wa IGP Sirro kwa Watanzania mara baada ya kuapishwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini.
Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma na watu wengine katika kukuza na kusimamia. Najua tuna changamoto kubwa ya Ikwiriri, Rufiji, maeneo mengine ya pwani, lakini nasema tu kwamba tuko vizuri na tutaingia, tutafanyia kazi kuhakikisha kwamba wana pwani wanaishi kwa amani na utulivu.
Yeye ametanguliwa na wenzake 8, amehudumu kwa wakati wake na sasa amemwachia kijiti mwenzake. Huyu si mwingine bali ni Ernest Mangu ambaye naye anatoa rai kwa Watanzania.
Naamini mtakuwa mmezungumza naye na ameeleza ni anajipanga namna gani kukabiliana na changamoto ya uhalifu iliyoko nchini sasa hivi.
IGP Simon Sirro amekuwa mkuu wa jeshi la polisi wa 10 baada ya uteuzi wa Ernest Mangu kutenguliwa.